Mtazamaji wa VOT Media, mechi imemalizika ya robo finali mkondo wa kwanza michuano ya Fahari Super Cup, mechi nzuri kweli kweli, Mweta Sports Center dhidi ya Sports City kutoka hapa jijini Mwanza. Mchezo wenye mvuto, mchezo mgumu ambao umemalizika kwa Mweta Sports Academy ama Mweta Sports Center kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Niko na kocha Mweta hapa kuzungumza naye kiufundi kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Coach, dakika 90 zimemalizika, mmepata matokeo ya ushindi. Mechi ilikuwa ngumu kiasi gani kimbinu kwa upande wako?
Ya, nadhani kipindi cha kwanza approach tuliyoingia nayo, kwa maana mfumo tuliotumia kipindi cha kwanza, wenzetu waliweza kidogo kuweza kutumia madhaifu tuliyokuwa nayo, ila second half tumekuja tukabadilisha mfumo, tukarudi kwenye mfumo wetu mama ambao tunatumia siku zote, ndio maana tumeweza kupata goli mbili kipindi cha pili.
Magoli mawili ya kikatili sana yamepatikana kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza wapinzani wako walitengeneza nafasi nyingi, walikuwa na hatari zaidi. Ni maeneo gani hasa ambao walikuwa na hatari zaidi?
Nadhani ni eneo la katikati, sisi tulifanya mistake nyingi sana. Tuliweza kuwaruhusu wao waweze kufanya dribbling nyingi eneo la katikati, tuliacha mashimo mengi. Kwa hiyo walipata nafasi wakashindwa kuzitumia. Nadhani unaona tofauti sasa kati ya mchezaji aliyemachua na mchezaji ambaye hajamachua. Sisi wachezaji wetu ni washindani, tumewatengeneza kwa muda mrefu, wanajua wafanye nini kwa wakati gani.
Ushindi wa goli 2-0 unakupa picha gani kama mwalimu kuelekea kwenye mchezo wa mkondo wa pili robo finali?
Actually moja kwa moja matokeo ya leo yanatupatia sisi nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele. Maana yake tayari tunaingia mechi ya pili tukiwa na mtaji wa goli 2. Kwa hiyo tutajiandaa vilivyo kuweza kulinda yale magoli tuliyopata ama kuongeza mengine ili tuweze kufuata kwenda hatua inayofuata.
Kuhusiana na ubingwa mashabiki watarajie vile vile matarajio yao vile vile kwamba Mweta Sports Center bado hapo katika kiu ya kutaka ubingwa kwa udi na uvumba.
Sisi tunapambana kuweza kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo mashabiki waendelee kuja na tunaahidi tutaendelea kupambana kadri tunapopata nafasi kuhakikisha tunacheza fainali na kuchukua ubingwa huu kama kawaida yetu.
Sawa coach, asante, kila laheri.
Bwana, shukrani sana.
Sasa huyo ni kocha kikosi cha Mweta Sports Center akizungumza kuhusiana na zile dakika 90 namna ambavyo zilikuwa kwa ujumla wake. Nazungumza pia na nahodha wa kikosi hiki cha Mweta Sports Center kujua ulikuwa ni mchezo wa aina gani. Unaitwa nani?
Naitwa Asumani.
Okay, mchezo umemalizika, amepata ushindi wa goli 2-0. Ulikuwa ni mgumu kiasi gani kwenu kama wachezaji?
Wapinzani kama kawaida wanatujua Mweta ni timu nzuri. Wanatujua kiufupi, na kocha wao amekuja ametukamia kipindi cha kwanza pale, lakini kipindi cha pili wamelegea. Mwenyezi Mungu akatusaidia tukapata magoli mawili.
Kama wachezaji mapumziko mlikuwa mnazungumza nini pamoja na kocha wenu? Ikiwa kipindi cha kwanza ni kama waliwazidi wapinzani wenu, kipindi cha pili mkapata nafasi ya kugeuza mchezo. Mlizungumza nini wachezaji na mwalimu?
Kiukweli mwalimu aliangalia mapungufu yao, na kipindi cha kwanza alivyokuwa anatushambulia sisi akaangalia mapungufu yao yako upande gani, ndio maana tulibadilika kipindi cha pili tukawaelemea na sisi.
Ilikuwa ni mpango leo mfunge magoli kwa mashuti kiasi kile ama ni nafasi tu na wachezaji waliamua kufanya vile?
Zile ni nafasi kwa sababu mwalimu alielekeza mazoezini kila mtu atimie kwenye nafasi zake, wametimia, tumepata magoli.
Mashabiki ni wengi sana wamekuja wa Mweta Sports Center. Nini ambacho unawaambia mashabiki wenu?
Mashabiki waendelee kutusapoti kwa sababu hii ni timu yao, timu ya nyumbani, timu nzuri, wanatujua kiufupi. Kwa hiyo tutaendelea kuwapa burudani. Ndio.
Bwana, kila laheri kwenye mechi inayokuja.
Asante sana.
Sawa, huyo ni nahodha wa kikosi cha Mweta Sports Center naye pia akizungumza kuhusiana na ubora na matokeo ya siku ya hivi leo. Bila shaka tutapata nafasi pia kusikiliza makocha wa upande wa timu ya Sports City kutoka jijini Mwanza, nao pia wanazungumza nini. Mimi naitwa nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Nyuma kamera ni Comic Cliff. VOT Media tumechangamka muda wote. Tunarejea hapa na makocha ama kocha wa timu pinzani pamoja na nahodha kutoka kwenye timu yao. Sondoke. Yes, mtazamaji wa VOT Media, tunazidi kusonga mbele na haya ni mahojiano maalum mara baada ya mchezo kumalizika dakika 90. Niko na moja kati ya nyota wa kikosi cha Sports City, mchezaji ambaye amekuwa akitajwa sana na mashabiki kulingana na kiwango ambacho kimsingi amekionyesha. Wao wanamuita Neymar. Bila shaka hii ni AKA au jina lako kabisa?
Hapana, AKA hiyo.
Jina lako kamili nani?
Jina langu ni Filipo James Joseph.
Mchezo umemalizika, umecheza kwa kiwango kizuri sana hasa kipindi cha kwanza, lakini mmepoteza goli 2-0. Ilikuwa ngumu kiasi gani kwa upande wenu kama wachezaji?
Cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama.
Lakini tumeweza kufanya mazoezi. Nahisi makosa tulifanya kipindi cha kwanza, nahisi mwalimu atakuwa ameyaona, tena kuyafanyia kazi. Wao wamepata nafasi mbili, wameweza kutuadhibu. Kwa hiyo tukirudi, tutarudi kwenye kiwanja cha mazoezi ili tuende kufanye marekebisho pale tulipoweza kukosea, ili turudi kujipanga katika raundi ijayo.
Kipindi cha kwanza mmecheza vizuri sana, mmecheza nafasi nyingi, mmeshindwa kuzitumia. Wewe katika eneo la ushambuliaji pamoja na kina Msuva, nini ambacho mlikizungumza mara baada ya kipindi cha kwanza kumalizika, kwa sababu kipindi cha pili kama mlizidiwa hivi?
Tulichokizungumza kipindi cha pili, tulikuja na plani nyingine. Tulikuja kwa lengo la kwenda kupata matokeo kwa haraka zaidi, ndio maana tumeweza kupoteza kwa sababu tu huku nyuma tuliwaacha watu wachache, kwa hiyo tukawa tunajikuta tunaenda wengi. Saa kipindi cha kurudi tukawa tunarudi wachache, ndio maana wakaweza kutuadhibu, ndio maana tumeweza kupoteza mchezo huu wa leo.
Sasa mmefungwa 2-0 mchezo wa mkondo wa kwanza, mna mchezo wa pili. Kama wachezaji mna matumaini kiasi gani na mechi ya pili?
Kiufupi mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, kwa hiyo tuna imani tunaweza tukaja tukaenda tukajipanga vizuri katika kiwanja cha mazoezi tukaja tukapindua meza. Ndio.
Mashabiki wako, kulikuwa na mashabiki wa timu yako Sport City, lakini pia kulikuwa na mashabiki wako binafsi ambao walikuwa nje wakikushabikia. Nini ambacho unawaambia?
Nachopenda tu kuahidi wasikate tamaa, bado tuna raundi nyingine, tunaweza kwenda kujipanga vizuri ili tuje kuonyesha kile ambacho walitarajia katika mchezo huu wa leo.
Sawa Neema, kila laheri.
Asante sana, kazi njema.
Sawa, huyu ni nyota wa kikosi cha Sport City akizungumza kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Mchezo mzuri lakini ujawa mzuri kwa maana ya matokeo ya dakika 90. Tuko na kocha pia wa kikosi hichi cha Sport City kuzungumza naye kuhusiana na dakika 90. Awali coach, tulizungumza kuhusiana na mchezo hasa ugumu wa mpinzani wako. Kipindi cha kwanza umedominate mchezo kwa sehemu kubwa, nafasi hujatumia. Kipindi cha pili hakijawa kizuri sana kwa upande wako. Nini ambacho kilikufanya shindwa kuendeleza nafasi yako ya kuendelea kumiliki mpira kwa kipindi cha pili?
Kwa kipindi cha pili tulibidi tubadilishe game plan kwamba tuliona opponent tukiwa tunacheza wote mpira sawa tuweze tukapata matokeo. Tukabadilisha tukaja na plani mpya, lakini plani tuliyokuja nayo kwa kweli iliweza kutuadhibu sisi wenyewe, kwa sababu ukicheki mpinzani wetu magoli aliyofunga ni magoli ambayo mapungufu tuliyafanya sisi upande wa beki wa kulia na upande wa beki wa kushoto. Lakini hali ya yote kama mwalimu sijakata tamaa, sababu goli mbili zina uwezo wa kurudi. Tapambana, nitafanyia mazoezini, nitaongea na vijana wangu, tutafanyia kazi mazoezini, na imani Alhamisi mechi itakuwa ni ya tofauti sana, kwa sababu hata wachezaji wetu baadhi wengine nyota hawakuwepo kwa leo. Wengine walikuwa wanafanya mtihani sauti, wengine walikuwa na injury. Najua mechi inayofuata tutakuja tuko kitofauti zaidi ya leo tulivyokuwa tumekuja.
Sawa, leo mmemaliza mchezo kwa kupoteza goli 2-0. Msimu uliopita pia mlikutana na Mweta Sports Center wakawafunga kadhalika. Msimu huu tena wametangulia kuwafunga. Nini ambalo unaweza kuzungumza kuelekea mechi inayokuja? Goli mbili zinaweza zikaonekana ni nyingi, lakini pia sio nyingi kulingana na mipango. Ukiwapima wapinzani wako unatosha kushindana nao kiasi cha kufanya comeback?
Comeback inawezekana sana sababu ukicheki miaka yote ndarudi. Kwa mfano kama mwaka jana kwenye FA wametoa kwenye nusu finali kwenye penalti. Kipindi cha kwanza kuna mechi tulichezaga nao wakatufunga goli 2-1, wakaja kutufunga 2-0. Kwa hiyo ni watu ambao wanafikika sana kwao. Ni mimi kama mwalimu kwenda kupambana na vijana wangu, zile nafasi ambazo tunazipata tuzitengeneze kuzaa kuwa magoli. Sio kwamba ni wagumu kiasi hicho. Tunawaheshimu wapinzani sababu kicheki ni uwanja wao wanafanyia mazoezini, pia ni mabingwa watetezi. Hiyo lazima tuwaheshimu. Lakini kimpira hawajatutishia, hawajatuzidi chochote. Ni makosa yetu wenyewe wameweza kutuadhibu.
Sasa neno lako la mwisho la kuzungumza na mashabiki wenu sasa. Mmecheza mpira kipindi cha kwanza vizuri, lakini matokeo hayajawa upande wenu. Nini ambacho unaweza kuzungumza na mashabiki? Walikuwa wengi sana nimeona hapa.
Kwa mashabiki kwanza tuwaombe radhi kwa sababu wanaiamini timu miaka nenda rudi inapokuja. Kila walichokuwa na imani kwamba hatujakitoa, wasife moyo. Tuna imani Alhamisi kwamba tutawapa burudani na kufanya kile wale wanayohitaji wao.
Kila la heri katika mechi ya pili.
Okay, asante na kwako pia.
Sawa, huyu ni kocha kikosi cha Sport City, unaweza kumuita Guardiola akizungumza kiufundi na kimbinu kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo waliopoteza goli 2-0. Hili ni dimba la Ngomeni kutoka Kisesa. Bila shaka kama ambavyo unatazama ndo mechi imepigwa hapa ya robo finali ya mwisho mkondo wa kwanza, Mweta Sports Center wakipata ushindi wa goli 2-0. Kesho tena itapigwa mechi nyingine ya robo finali mkondo wa pili, Rock Solution wanacheza dhidi ya Kisesa Kwanza. Mechi ya kwanza walitoa sare ya magoli 2-2. Kutoka hapa sina la ziada, naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff. Like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media au vipi? Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.